Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Isa, lakini Allah yeye mwenyewe akakana, ma kana lillahi an yattakhidha walada subhana idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah hakumuumba Isa akasema kwamba mwanangu, hapana. Inna mathala Isa inda Allahi kamathal Adam, kwa sababu mfano kama alivyoumbwa baba yetu Adam ndio vile vile alivyoumbwa Mtume Isa alayhi salam. Sasa man swama, atakayefunga dhalika al-yawmi, siku hiyo, nafa Allahu anhu al-ba'sa wal-faqr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea shida za maisha na ufukara. Allahumma ij'alna minhum. Na Nabii Isa ameishi katika utume wake miaka 35. Miaka 35. Historia inatuambia miaka 40, lakini kabla hajanyanyuliwa na Allah ni miaka 35. Aliponyanyuliwa ya Allah ikawekwa miaka mingapi? 40. Na sababu ya kunyanyuliwa Nabii Isa ni Mayahudi ilikuwa washaika dhamira ya kwenda kumuua, kama anavyosema Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya kwanza. Ilikuwa tayari washapanga michakato ya kwenda kumuua, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hawawezi wakakuua, mimi niko Mola wako nitakusaidia. Kwa hiyo wakati wanakuja wale sasa, Nabii Isa akawakusanya wanafunzi wake 12. Akamwambia, ni nani ambaye atasimama masimamo yangu haya? Mimi nataka kuondoka naenda kwa baba. Akanyanyuka mwanafunzi mkongwe wa kwanza, Nabii Isa akasema wewe sitaki. Akanyanyuka wa pili akasema na wewe pia sitaki. Akanyanyuka wa tatu akasema na wewe pia sitaki. Mpaka akaenda akanyanyuka mwanafunzi wa 9. Kisa hichi atafundisha nini? Usimdharau mtu asiyekusaidia. Nabii Isa hakusema kwamba nitakawadharau wanafunzi wangu wakongwe, eti kashakuwa mkongwe ndio nimdharau. Hapana. Kumbe yule mwanafunzi wa 9 ndiye mwanafunzi ambaye aliyefanana copyright na Nabii Isa alayhi salam, kama aya zinavyotuambia, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha la. Hawakumuua Nabii Isa na wala hawakumtundika katika msalaba, lakini walimfananisha, kwa sababu yule mwanafunzi wake wa 9 ilikuwa akifanana na yeye. Wakamuua,